Mtazamaji ambao unatufuatilia kwa wakati huu hapa, hiki ni kijiji cha Kiongozi. Eneo hili, hii ni barabara kuu ya Babati Arusha, na hapa kuna kivuko kuelekea shule ya msingi Kiongozi ambayo iko mkono wa kushoto kwangu huku. Na kumekuwa kuna matukio yameripotiwa mara kwa mara kuhusu watoto kugongwa katika eneo hili na kufariki dunia, na yote ni kwa sababu ya kukosekana kivuko kwa wanafunzi, kivuko ambacho ni salama, lakini pia tuta katika eneo hili. Sasa tukio ambalo lilitokea hivi karibuni na kusababisha kifo cha mwanafunzi wa shule ya msingi Kiongozi, wananchi waliandamana na kuhakikisha hapa eneo hili panawekwa tuta. Ndo yalikuwa basi madai yao wananchi. TANROADS wakafanya hivyo kupitia agizo la mkuu wa wilaya Babati Lazaro Twange, aliiagiza TANROADS mkoa wa Manyara kuhakikisha nasikiliza kero ama kilio cha wananchi na kufanyia kazi kile ambacho kimeombwa. Na baada ya hapo bamsi imewekwa. Bamsi hii hapa, na bado TANROADS wako wanaendelea na zoezi hili, na sasa hivi kwa mujibu wa mwenyekiti zoezi limesitishwa na litaendelea. Na hapa tuwasikilize wananchi wa kijiji hiki cha Kiongozi wakitoa maoni yao mara baada ya kivuko hiki kuwekwa.
Manufaa ya bamsi hii kidogo yamepunguza wanafunzi wakivuka, wakikaribia kufika hapo kwenye bamsi, wanasimama wanaangalia huku na kule, hamna gari alafu wanapita. Lakini kuna changamoto ingine, gari zinakuja ni hazioni bamsi, kwa hiyo zinapita moja kwa moja mbio. Kwa hiyo bamsi hii sana sana ni changamoto yake ni tukiangalia sana sana ni kama bado, kwa sababu unaona gari nyingi bado zinakimbia vile vile tu, na watoto bado wanapita vile vile tu. Kwa hiyo nikiangalia changamoto nyingi naona bamsi bado haijasaidia, kwa sababu naona gari bado bamsi yenyewe ni ndogo. Ajali zilitokea sana, gari ilishaanguka mara ya kwanza hapa Semi, ilianguka asubuhi, ikaanguka ingine jioni kwa siku hiyo hiyo moja kabla bamsi haijawekwa. Kwa hiyo sasa hivi ilivyowekwa bamsi, changamoto mimi naona tu ni bado vile vile gari zinakimbia wala hazisimami. Wanafunzi sasa hivi yani ni tuseme wanafunzi watu wanasimama wanaangalia huku na kule tu kusema kama vile vile, lakini bamsi kusema kwamba gari zitakuwa zimeheshimu hakuna. Ilikuwa tunaomba bamsi yenyewe iwekwe alama nyeupe, alama nyeupe ya kule na huku ya kuonyesha kwamba sasa hapa kuna bamsi, kwa sababu lami ni nyeusi na bamsi yenyewe waliweka ni nyeusi. Kwa hiyo ilikuwa tunaomba bamsi pia iwekwe alama nyeupe, kwa sababu gari bado zinakimbia vile vile tu. Hakuna gari inaipunguza kama sasa hivi unavyoona hapa gari ilivyopita, si unaona haijapunguza. Kwa hiyo bamsi naona ni ndogo mno, ndogo mno bamsi. Ilikuwa naomba bamsi iongezwe au iwekwe alama nyeupe. Nilikuwa nakiomba trafiki kama trafiki waje huku, labda itasaidia, kwa sababu naona magari bado yanakimbia vile vile. Trafiki waje huku, wao wakati wanayasimamisha magari, labda yatapungua mwendo.
Naitwa Jamali Antoni. Hii barabara mimi ni mkazi wa hapa kwenye bodaboda, ila hii bamsi ilivyowekwa sio sahihi, kwa sababu kwanza haina hata zebra, haijulikani kivukio kiko wapi. Kingine daraja imewekwa sio sahihi, kama pale ukiangalia mvua ikinyesha pale panateleza pale, watoto wataanguka tu. Sasa mimi kiukweli sidhani kama kuna kilichofanyika hapa, maana mpaka sasa hivi hatueleweki hapa zebra iko wapi.
Awali kilio chenu kilikuwa ni nini?
Awali kilio chetu tunataka tuwekewe mataa hapa, ikiwezekana kabisa, na trafiki aje akae hapa, sio wanakaa tu mjini wote. Trafiki moja aje akae hapa, si kazi, si wanalipwa? Tunataka kwa ajili ya watoto wetu wakae hapa, watusaidie kwa ajili ya kivuko cha watoto wetu. Yaani kero yangu sana sana ni hicho, watuwekee na mataa hapa watoto kivukio.
Tunaona mkuu wa wilaya alitoa agizo iweke bumps na tunaona imewekwa sasa hivi, pana kivuko kimewekwa.
Hii bamsi sio sahihi, gari bado mwendo ni mkali, bamsi ni ndogo sana.
Sio sahihi. Hata daraja hii sio sahihi. Watoto hapa ni mkusanyiko wa watoto wengi sana. Hapa sidhani kama kuna ubora zaidi hapa. Daraja yenyewe ni chache. Mtoto akipita maji akinyesha hapo watoto wanateleza wanaanguka. Sidhani kama ina gari bado zinapita spidi kama hizo, yani sidhani.
Kwa hiyo ushauri wako hapo, ingewezekana traffic aje wasimame kabisa hapa.
Traffic anatakiwa aje akae waweke na taa hapa, ni kivukio. Hii shule ni kubwa, ni ya serikali. Kwa hiyo lazima watoto wetu wasaminike. Hao wanayegongwa wale kesho ndo wakina Mama Samia, kesho ndo wakina waziri mkuu, wengi sana. Kwa hiyo bado mimi sidhani kama pako vizuri. Bamsi dogo sana hili. Yeah.
Matukio ya ajali hapa ipoje tayari?
Matukio ya ajali ni kwamba hapa gari hapa ni kivukio, lakini wanakuja spidi sio ile 50. Wanakuja yani tofauti na 50. Yaani wakati ile wanani watoto hapo wakikatisha hivi gari zinakuja huku wanashindwa kusimama, mtoto anapamiwa. Kama huyu alichopamiwa ndio ilivyokuwa hivyo. Umeona?
Ni matukio mangapi tayari yametokea hapa?
Matukio sasa ni la 4. Yani ya 4 ndo amelishughulikia. Angalia kama gari inapita unasema kuna bamsi hapo. Sio sahihi kabisa. Kwa hiyo sisi tunaomba bana waje watusaidie, maana ni watoto wetu.
Mtazamaji ambao unatufuatilia kwa wakati huu hapa, eneo hili la Kiongozi, kumekuwa na matukio mengi ya ajali, takribani matukio zaidi ya matatu ya ajali yameshatokea hapa. Tuko na madereva ambao pia wanatumia barabara hii hapa, tusikize maoni yao kuhusiana na kivuko ambacho kimewekwa na TANROADS. Nini maoni yako? Karibu.
Maoni yangu kwa jinsi nilivyoona pale, kwa kile kivuko walivyokiweka, nilikuwa naona hakitoshi. Maana zile nani mbili za kupitia hazitoshi, kwa sababu kuna wakati wanafunzi wanatoka ni wengi, wanapita ni wengi. Kwa hiyo inaweza ikatokea tena ajali zingine za watoto kwa wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naona hata wangefanya ziwe nne nne, upande wa kule mbili na huku mbili ziongezeke ziwe nane. Kwa hizi nne hazitoshi, kwa sababu tunaona changamoto za wanafunzi wanaopita hapa ni wengi. Kwa hiyo kwa hivyo mimi naona wangetusaidia waweke nne nne ili iwe nzuri. Na kingine, kwa hii bamsi ukiwa kwa mbali huwezi ona. Kama wangetuwekea zebra pale, ingelikuwa hata mtu akiwa mbali anaona kama pale kuna bamsi. Maana hata gari zinazopita barabarani inakuwa ni vigumu mtu kutambua kama kuna bamsi pale. Kwa hiyo asanteni kwa hilo.
Ukiwa kama dereva unafikiri ajali nyingi zilikuwa zinasababishwa na nini hapa? Na kulikuwa kuna zebra ilikuwepo inaonekana.
Kipindi hicho zebra ilikuwepo, lakini wakati huo walikuwa hawazingatii. Maana dereva akitoka kule hazingatii kwa sababu ya mteremko ulivyokuwa hapa. Lakini kama hii bamsi imewekwa, itakuwa ni sababu hata mtu akiwa kule anapunguza mwendo. Na pia kwa sababu kuna wanafunzi wanapita mara kwa mara hapa, bamsi hii itasaidia kwa ajili ya kuzuia vifo vya watoto na ajali pia. Na kingine tulikuwa tunaomba kama itawezekana waweke hata kibao kwa kule juu, hata mtu anapotoka kule asome kwamba watu wapunguze mwendo, kama tunavyoona kwenye sehemu zingine, kama unavyoona Dareda kule, mwendo punguza mwendo unapoelekea katika sehemu ya watu wengi. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu.
Asante sana. Unaitwa?
Naitwa Hussein Hamisi, ni mkazi wa Kiongozi. Hali ya spidi kwa madereva haijapungua, yaani bamsi ni ndogo, yaani hata mtu akitoka na mwendo kasi hapunguzi, yaani si kama bamsi zingine ambazo kwamba zinasababisha mtu apunguze mwendo, ni ndogo sana, kwa sababu mtu akitoka kule juu anapita mazima, hapunguzi na haizuru kwa gari. Unaona? Kwa hiyo bado ni ndogo.
Okay, maoni yake anasema bado ni ndogo. Tuko na dereva mwingine pia hapa, yeye atuambie nini maoni yake na hali ilikuwaje hapa. Karibu sana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Godfrey Ayubu John, ni mkazi wa Kiongozi. Pia mimi ni mwenyekiti wa bodaboda kutoka kijiwe cha bodaboda hapa Kiongozi. Mimi kwa maoni yangu kwanza napenda kushukuru uongozi wa serikali kutokana na bamsi waloleta. Ila tulikuwa tunategemea hii bamsi itakuwa ni chanzo ya kupoteza ajali, lakini mimi nahisi mpaka sasa hivi bado itakuwa sio chanzo kutokana na hamna utofauti wote uliotokea. Hali ya mwanzo na sasa hivi ni kitu ni kile kile kutokana na bamsi ni ndogo. Isitoshe vivuko waliotuwekea bado ni changamoto. Wanafunzi wanakuja maximum ni zaidi ya 100 kutoka shule ya msingi. Kwa hiyo na tabia ya watoto wa shule kama tunavyofahamu, uvukaji wao ni wa mashindano. Kwa hiyo inaweza ikatokea mtoto mmoja endapo tu akivuka, Wote wanakimbizana. Kwa hiyo tunapata pia sisi bodaboda kazi mbadala. Tunaacha kazi zetu tunaenda tena kuwavusha watoto wa shule. Issue nyingine ni zebra. Kipindi cha mwanzo ilikuwa at least hata bora hata zebra ya nani bumps hawajaweka. Mwanzo kweli walikuwa wanafuata utaratibu wa zebra. Lakini baada ya kuweka bumps, baada endapo wakaja wakatoa zebra, issue inaendelea vile vile. Yaani bora tena zebra kulikoni bumps. Sasa hivi wafuati tena ule utaratibu wa bumps wala zebra. Kwa hiyo tunapata tena nguvu kwenda kuwasimamisha magari kwa kutumia nguvu, kuwaomba simameni tuwavushe watoto kwanza wa shule. Endapo wakivuka ndo tuwaruhusu. Labda maoni yangu mimi kama vile bodaboda, nilikuwa naomba sasa serikali na uongozi wa juu waweze kutuletea trafiki, labda wataweza kusimamisha magari ndipo watoto wa shule wavuke. Maoni yangu naombeni tu labda na nyie kama vile waandishi wa habari mtusaidie, mwongozo aletwe hapo, trafiki aweze kuja kutusaidia.
Tafikia wewe kwenye kituo hiki.
Ndio atusaidie na sisi, kwa sababu bodaboda huwezi tegemea muda wote tukawa na watoto wa shule. Inafika muda si tunaondoka, tunapata abiria. Kwa hiyo watoto wanapata changamoto kuvuka. In short, kama sasa hivi watoto sasa hivi hawafuati tena utaratibu wa bumps wala zebra. Watoto wakitoka shule ya msingi wakifika hapo ndipo hawajaona gari, kwanza ukimbiaji wao ni mkubwa sana, kwanza wanaogopa tukio ambalo lilowatokea hapo nyuma. Kwa hiyo maoni yangu mimi nilikuwa naomba tu kama vile hata tupewe trafiki moja awe anawavusha watoto wa shule.
Naitwa Thomas Lohaidue, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kiongozi. Nashukuru jitihada zilizofanyika siku ya pili baada ya ile ajali kutokea. Kazi ilifanyika, watu wa TANROADS walileta mkandarasi na wameweka bamsi na wameweka kivuko kile cha watoto pale ambapo walikuwa wanatakiwa kuvukia. Kwa hiyo bado kazi inaendelea, hawajamalizia, lakini nashukuru kwamba jitihada zile za awali zimefanyika na sasa hali ni shwari kidogo. Itasaidia sana, maana mara ya kwanza kabla ya kuwekwa bamsi na hicho kivuko magari huwa yanaenda na spidi kubwa sana, lakini kwa sasa ni nafuu. Mwenyewe juzi nilikaa pale nikaona magari yanapunguza mwendo na watoto wanavuka kwa usawa mzuri, hamna kuzunguka tena kwenye lami. Kwa hiyo itasaidia sana kupunguza ajali za pale. Hapana, sijapata changamoto yoyote, ila kwa sababu wanaosimamia TANROADS na bado kuna vibao wataviweka kule juu na kazi inaendelea. Itakapokamilika mimi naamini watafuata taratibu na spidi zitapunguzwa, sababu walishauri kwamba wataweka kibao kule juu na huku chini, ili sana sana huku juu, maana chini spidi sio kali kwenye kupandisha ila kwenye kushuka. Kwa hiyo kazi kwa sababu bado inaendelea, ni mapema mno. Baada ya kazi kukamilika tutajua jitihada zitakuwaje.
Awali kulikuwa kuna bumps ambayo ilikuwa ni kubwa kabisa mwenyekiti pale, kabla ya ile zebra kulikuwa kuna bumps kubwa tu, lakini iliondolewaga. Pengine mwenyekiti, sababu yote ulifahamu kwa nini waliondoa?
Sikufahamu sababu yoyote, lakini wakati tukiwa tunaomba TANROADS waweke warudishe hiyo bamsi baada ya ajali kufululiza pale, sababu mbalimbali zilikuwa zinatolewa kwamba gari zinazotoka juu mlimani kuteremka zinaanguka kigonga bamsi, na walikuwa wanaeleza kwamba miaka ya nyuma pana historia ya ujambazi hapo, lakini mambo haya yalikuwa kabla ya mwaka 2010 huko nyuma. Kwa hiyo of course kuna hiyo historia tu, lakini kimsingi pale bamsi ni ya lazima sana kwa sababu magari yanapita kwa kwenye mteremko kwa spidi kubwa, na pale tuna shule iliyoko upande wa mashariki ambayo watoto wanavuka kuanzia wa chekechea mpaka darasa la kwanza la pili kwa umri wa chini. Kwa hiyo ni hatari mno, ndio maana tumeomba na serikali imesikia, imeweka kwa sasa. Nakumbuka ni majira ya saa 1 asubuhi, saa 1:15 ajali hiyo ilipotokea. Mimi sikuwepo, lakini nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Kiongozi Kati, nami nikafika pale. Wakati huo tayari mtoto alishachukuliwa mpelekwa mochwari, na askari walifika na wao pia waliambatana na wale walioenda hospitalini kumkagua mtoto. Lakini baadaye nilijitahidi kuzuia wananchi, mwisho nilishindwa. Wananchi walikata masanzu na kufunga barabara wakiwa na madai kwamba wanahitaji meneja wa TANROADS afike pale ili wamueleze hicho kilio cha muda mrefu kwamba kwa nini amekataa kurudisha bamsi na ajali zinaendelea. Kwa hiyo baada ya hapo, baadaye mkuu wa wilaya alifika na alimwamuru meneja wa TANROADS alifika na yeye na aliahidi siku ya pili kazi itaendelea, na kweli kazi iliendelea.
Asante kwa kutazama. Tuhakikishe madereva na watembea kwa miguu wote tunakuwa makini barabarani, lakini tuhakikishe tunawalinda watoto na kuwapa msaada pale ambapo unahitajika pindi wanapovuka barabara kuelekea shuleni au pindi wanapotoka shuleni. Mimi ni John Walter, endelea kutazama